Mtoto mwenye umri wa miaka 4 Febronia Edward, mkazi wa kitongoji cha Kwam, kijiji cha Eri, wilayani Babati mkoani Manyara, anahofiwa kufariki dunia baada ya kusombwa na maji ya mto Eri alipokuwa akicheza na wenzake. Tukio hilo la kusikitisha limetokea Julai 16 ya mwaka 2025, takriban siku 6 zilizopita, huku jitihada za kumtafuta mtoto huyo zikiendelea bila mafanikio hadi hivi sasa. Mwenyekiti wa kitongoji cha Kwam, Tito Herman, amesema juhudi za kumtafuta mtoto huyo zimekuwa ngumu kutokana na uwepo wa miamba mikubwa ndani ya mto huo, hali ambayo inasababisha maji kupita chini kwa chini katika maeneo ambayo ni vigumu kwa binadamu kupenya kwa urahisi.
Mimi naitwa Tito Herman, mwenyekiti wa kitongoji cha Kwam. Tukio hii imetokeza mnamo siku ya tarehe 16 muda wa saa 11 jioni. Baada ya sisi tulikuwa tunatoka kwenye msiba, mtoto fulani aliyefariki, tunatoka huko. Baada ya kusikia tukakimbia kutoka kule tukaja huku. Na kijiografia mto huu na inaonyesha kwamba ni sehemu hatari. Tulipohangaika kutafuta, na leo ni siku ya 6 hajaonekana mtu. Na ushirikiano wa watu kutoka ngazi ya juu, polisi naye tumeshirikiana, na tumeshirikiana na jeshi la zimamoto. Tumeshirikiana kwa kadri tulivyo mpaka leo hii ni siku ya 6 na haikuonekana chochote mpaka sasa hivi tulipo. Na kijiografia mto huu una maporomoko makubwa na miamba ya mawe, na inaonyesha kwamba ni kijiografia ni sehemu ngumu sana na ni hatarishi.
Kwa majina naitwa Elias Edward, ni mkazi wa Kwam. Hili tukio limetokea nahisi leo ni siku ya 6 kwenye kutafuta huyo mtoto. Kikwazo kikubwa ni kwamba kuna sehemu kama kilomita 1 au zaidi maji yamepita chini ya miamba, ambapo kwa juu maji hayaonekani na haijulikani kama huyo mtoto je amezamia huko ama la. Na vitendea kazi havipo ambavyo tungeweza kutumia kwamba kumtafuta huyo mtoto zaidi ya vijana ambao ni wazoefu walishuka ndani ya maji na kuja kumtafuta. So tumejitahidi kwa kadri tuwezavyo na tumemkosa, ila bado zoezi linaendelea na leo ni siku ya 6.
Kwa majina naitwa Dominic Bayo, mkazi wa kijiji cha Eri, kitongoji cha. Kuhusu ile tukio la kuzama kwa mtoto huyu kwenye maji, sisi tulipata taarifa siku ya tarehe 17 kwenye saa 10 ya usiku. Tulisikia wangi ikipigwa na wananchi ambao walikuwa kwa jirani na eneo la tukio, na tulifika mida ya saa 11 asubuhi kwenye eneo la tukio, lakini tukasubiri mpaka kukapambazuka ndipo tukaanza juhudi za kumtafuta. Tulitumia vijana wetu kuzama kwenye maji ambao wana uzoefu wa kuzama. Kwa ujumla walihangaika vya kutosha, lakini juhudi hazikuzaa matunda. Kwa ujumla mto unavyoonekana, maji ni mengi sana na yanapita kwenye miamba, na kuna mahali unakuta maji yamepita chini ya miamba kwa umbali wa zaidi ya kilomita 1. Usikii wala hata sauti ya maji yako chini sana. Kwa hiyo tuna hofu inawezekana kama mtoto ameingizwa chini ya miamba, kwa kweli uwezekano wa kumpata bado ni changamoto. Na tumetumia jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokozi, walikuja walizama kwenye maji vya kutosha, lakini juhudi za kumpata mtoto wala hata nguo yake haijaweza kupatikana. Zoezi hili leo ni siku ya 6, na kila siku tumekuja tukiwatumia vijana wetu kuzama kwenye maji na wengine kufanya uchunguzi hata pembezoni mwa mto, na mpaka kesho tutaendelea kuwepo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.